Baraza la Kiswahili nchini BAKITA limeandaa kanuni zitakazowalazimisha walimu wote wa michezo wa kigeni kujifunza Kiswahili pamoja na utamaduni wa Mtanzania kabla ya kuanza kibarua chake hapa nchini. Katibu mtendaji wa BAKITA Dr. Sewangi Selemani amesema makocha wengi wa kigeni wa timu za taifa wanapata shida kufikisha maelekezo kwa wachezaji kwa sababu ya kutoelewana kwa lugha.
Tunapata walimu kutoka nje, hasa kutoka nchi za Ulaya labda na Amerika ya Kusini. Wanajua ama Kireno, wanajua Kiingereza na utamaduni wake. Sasa wanapokuja hapa, hawa watu hawajui lugha yetu wala utamaduni wetu. Na utashangaa mwalimu anaajiriwa, anaingia tu uwanja wa ndege, anapelekwa uwanjani. Sasa hiyo sio utaratibu mzuri. Lakini hili tulishindwa kulisimamia, hasa ile la lugha BAKITA, kwa sababu tulikuwa tuna kanuni. Kanuni zetu zikitoka tutalisimamia vizuri. Akija kocha ataajiriwa, sisi tutaenda kukagua kwamba je, Kiswahili umeshasoma baba? Ah, sijasoma. Ambia kanuni zinasema hivi za nchi. Kwa sababu zile kanuni sio za BAKITA, ni za nchi. BAKITA ni chombo cha serikali.
Dr. Sewangi amesema inaweza ikachukua miezi 3 mpaka mwaka kwa kocha kuweza kufahamu Kiswahili kiasi ili iweze kumsaidia katika kazi zake, huku akiongeza kuwa utaratibu huo hutumika pia katika nchi zilizoendelea.